Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Na bado tuko hapa na Bi Hajati Hanifa, kiongozi wa Umoja wa Kina Mama katika mji wa Kanyosha AFMK. Anazungumza programu za maendeleo ya hapa katika uwanja huu na kuhusu ujenzi. Ni njia gani ambazo mmechukua kuhusu utafutaji wa kuhusu ujenzi huyu? Labda pengine kuwa pana akiba mmekutwa nayo au pana baadhi ya mashirika ya nje na ya ndani katika nchi hii wana ahadi ya kuwasaidia. Ni kipi ambacho mnapambana nacho katika utafutaji wa jengo hili kama shirika la Umoja wa Kina Mama AFMK katika mji wa Kanyosha?
Naam, kwa kweli changamoto zipo. Ni kwamba katika michango ambayo tulikuwa tunachanga changa, wakina mama na kuna baba waliweza kutuchangia, tukanunua huyu uwanja, baadaye tukajenga hii fence hapa tulioijenga. Pesa ikawa imetuishia, bado tukawa na mapungufu, bado tunadaiwa. Yaani ni kwamba tunaendelea kuomba, kuandika mabarua, kuandika sehemu tofauti, mpaka hivi bado hatujajibiwa. Bi maana bado tunaomba wote, ule mwenye anaweza kutufikia sehemu yoyote, kufikisha sauti yake, aweze kutupa sapoti ili tuweze kupata wafadhili wa kuweza kutusaidia kujenga hii zahanati.
Naam, nikidhani tunamsikia Bi Hajat. Mimi kama mtangazaji nikiwa mbele ya kamera ya Rais TV na nikiwa mwanaharakati mahiri katika nchi ya Burundi pia ulimwenguni, alhamdulillah, ni kwamba ndugu zangu Waislamu popote mlipo duniani, jambo hili ni jambo likubwa sana na ni ndoto ambayo kwa uwezo wa si binadamu, kwa kutazama mtazamo wetu itakuwa ni ngumu, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nikidhani anaweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema tukimtegemea yeye Mwenyezi Mungu anaweza. Waislamu, hii ni kliniki kubwa sana na itakuwa na vitu vingi. Rosha ni 5, maana tunachukua kave ya kwanza na rosha zingine rosha kama vile 4. Sio mchezo hapo. Wale ambao mko katika bara la Amerika, mkiwa bara la Asia, Afrika na Europa, tushikamane katika njia zote kwa tustiri hali kwanza ya upande wa mama zetu, dada zetu, na hata sisi wanamume. Upande mwingine unakutana, unaweza ukatibiwa na mjukuu wako, mtoto wako, sio mbaya, lakini inabidi pawe waganga ambao ni wanaume wa kufuatilia kuhusu upande wa wakina baba. Ndo nia na madhumuni ya mama zetu hawa, wanatakiwa sapoti ya hali ya juu, kwa sababu wanatuambia pana muhimu na muhimu sana, na jambo hili la kliniki hii ni jambo la kuharakishwa. Mimi nikidhani Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi, ni sisi kuwa tu na ikhlas na kuwa kitu kimoja ili mambo haya yakamilike. Naam, Bi Hajati Hanifa, kwa kumalizia, nikidhani ni mtu ambaye alhamdulillah uko na miaka mingi katika masuala ya harakati mbalimbali za khairi. Nikidhani ni kuchukua tu mikakati ambayo itawezekana ili jambo hili lifanyike. Sasa kuhusu masuala ya labda pengine ya kuitisha watu, kutembelea watu na kuandika maombi mbalimbali na media kama vile hizi zitangaze, kuna programu ambayo mmeshaichukua kwa kina ili jambo hili liende kwa usalama?
Naam, ni kweli ili jambo tuko tunalifanyia utafiti ili tupeleke kidiplomasia bila kubagua, na tunaomba wote ule mwenye yuko na ushauri anaweza akatufikia, akatupa ushauri, akatuelekeza ili tufike kwenye malengo.
Naam, ni kwamba nikidhani mmesikia neno la kiongozi wa AFMK. Wanaomba ushirikiano kwa Waislamu wote ambao ni wapenda kheri na wale ambao wanapenda maendeleo ndani ya nchi yetu ya Burundi, ili jambo hili liwe katika njia iliyokuwa nzuri. Naam, kuhusu upande wa serikali yetu umeisha piga hodi la pengine ku masuala ya kuwajuza na kuambia katika mji kama vile huyu tunataka kufanya kitu kama vile hichi, juu ni kitu kikubwa sana. Je, hii hali imefanyika?
Ndiyo, tumeshaandika bado hatujajibiwa, lakini bado tunaendelea kufuatilia kuuliza penye maombi yetu yamefika, lakini tumeshawajuza.
Naam, ni kwamba tunaishia hapa. Nikizani mtakuwa mmesikia ndugu wa tazamaji vile vile na wasikilizaji. Alhamdulillah, hii ni Rais TV kama mlivyoambiwa, baada ya kupita katika kheri zetu mitaani tukawa tumejikuta tumeingia katika uwanja wa shirika la wakina mama A . F. M . K. katika mji wa Kanyosha, Ngenga. Nikidhani tumemaishia hapa. Ni Khalid Mabeti, mzee wa harakati. Mtamuona katika harakati nyingi tofauti za dini. Allah tu atulizie, atupe kheri, atukinge na kila shari na atuwekiwe pesa ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kule mbele ya kamera akiwa ni Al-Ustadh Abubakar mwenyewe, rais mwenyewe, rais wa Rais TV tulikuwa naye. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe sulta na nguvu ya kutumikia dini yake. Kutoka Ngenga Busoro, Kanyosha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.